Waljaru maa jarihi, na jirani pamoja na jirani yake, bisababi hadha almaradhi alkhatir, kwa sababu ya haya maradhi ambayo ya kudhania mabaya, yakidu lijarihi, huenda akamfanyia vitimbi na mambo mabaya jirani yake, wayubghidhuhu wa yahjuruhu, na akamchukia na akaamua kumuhama jirani mwenzake, haongei naye, hawasalimiani, hawasaidiani. Wasababu suu dhanni, sababu inayopelekea ni ile dhana chafu ya jirani mmoja dhidi ya jirani mwenzake. Leo mfano tu, majirani wawili, mmoja anajiweza na mmoja hajiwezi. Sasa yule anayejiweza, kila ikifika mwisho wa mwezi, anapofanya ununuzi kwa ajili ya vitu vya nyumbani kwake, huwa kuna baadhi ya vyakula anamletea jirani yake. Yule jirani anaweza kujenga dhana mbovu dhidi ya jirani yake. Dhana inayokuja inaweza kuja mara mbili. Huyu anadhani kwamba mimi sina uwezo wa kuiangalia nyumba yangu, ndiyo maana kila mwisho wa mwezi anaamua kuniletea vyakula kwenye nyumba yangu. Kumbe yule bwana dhana yake ni mbovu, ni chafu. Yule mwenzake nia yake ni safi, anajua jirani yangu uwezo hana, wacha na mimi kile kichache nilichopewa na Allah nimsaidie. Lakini dhana ya pili ambayo ni mbaya, huyu bwana huyu ana mawazo gani na huyu mke wangu? Mbona majirani ni wengi hawapelekei chakula akawasaidia? Kila mwisho wa mwezi ukifika aniletea hapa, nikitoka kazini na mkuta mke wangu aniambia, oh, basi jirani yetu mashallah ametuletea chakula, amekusalimia. Mwanamume anaanza kujiuliza, hivi huyu jamaa ana ishu gani na mke wangu? Unaona ile dhana? Sasa huenda dhana hii mbovu ikaleta husuma, ugomvi, ikaleta uadui baina ya majirani wawili kwa sababu ya dhana iliyokuwa chafu katika nyoyo za majirani. Qala al-Muhallabu, amesema mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Muhallabu, atabaghudhu watahasudu, jambo la chuki na jambo la kufanya hasadi, asluhuma suu dhanni, asli ya mambo haya mawili yanatokamana na dhana mbovu, dhana iliyokuwa chafu. Huwezi kumchukia ndugu yako Muislamu, huwezi kumfanyia hasadi ndugu yako Muislamu kama hauna chanzo cha hasad, kama hauna chanzo cha chuki. Asili ya vitu hivi viwili, asili yake ni ile dhana chafu unayomdhania jirani yako, ndiyo maana unamfanyia chuki, ndiyo maana unamfanyia hasad. Wadhalika, na hilo linakuja vipi? Anna almubaghidha walmuhasida, kwamba yule mwenye kumchukia mtu na yule mwenye kumfanyia hasadi mtu, yataawalu af'ala man yubghiduhu wa yahsuduhu, anayatafsiri yale matendo ya yule anayemfanyia hasadi na anayemchukia, ala aswai ta'wili, anayatafsiri tafsiri iliyokuwa mbovu na chafu. Ndio huu mfano niliotoa hapa. Jirani anamsaidia jirani mwenzake kwa sababu hajiwezi, lakini kwa sababu ya tafsiri chafu na dhana yake iliyokuwa mbaya imesababisha kupatikaniwe chuki na hasadi baina ya hao majirani wawili. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari libni Battal, kitabu nambari 9 ukurasa 261. Waqala al-Ghazali, na amesema mwanachuoni al-Ghazali, mahma raaita insanan yusiu dhanna binnas, vyovyote utakavyomuona mtu ana tabia ya kuwadhania watu mabaya, kuwadhania watu machafu, taliban liluyubi, kazi yake ni kutafuta kasoro na aibu za watu wenzake. Fa'lam, fahamu huyo mtu, Annahu khabithun fil batin, ya kwamba ni mchafu kwa ndani, kwenye moyo wake ni mchafu, hana roho safi, hana moyo mzuri mtu huyo. Wa anna dhalika, na hakika hilo jambo analolifanya, khubthuhu yatarashahu minhu, ni ule uchafu ambao uko ndani ya moyo ameamua kuutoa nje. Vyovyote ukimuona mtu anadhania watu vibaya, akiona jambo analitafsiri tofauti, yani dhana yake inakuwa sio njema, sio nzuri, anamdhania mtu vibaya. Fahamu ya kwamba huyo mtu katika moyo wake ni mchafu, na hilo ambalo analolifanya la kudhania watu vibaya ndiyo uchafu wenyewe ambao upo ndani ya moyo wake, ameamua kuutoa na kuudhihirisha kwa watu. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 36.